Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Sana DC wetu wa wilaya ya Morogoro kwa kazi nzuri aliyofanya, ambayo leo tunashuhudia machinga wanarudi sehemu waliokuwa toka zamani. Na nafikiri hata yeye mwenyewe pengine afahamu vizuri, zamani wamachinga walikuwepo hapa, tena walifichwa kule nyuma, kama mnakumbuka vizuri, walikuwa wanaitwa wauza mitumba, wakakaa kule nyuma. Baada ya kuvunja soko, machinga walianza kuhangaika wakakae wapi, ndio ikazaliwa Islam, nafikiri kwenye miaka ya 2016, 16, 17. Kutokana na kusukumana na manispaa, walikuja wakapewa eneo lile rasmi kwamba wakae kwa muda mpaka tutakapopata eneo lingine la kuwapatia. Lakini katika kukaa maeneo ya Islam hawajawahi kukaa kwa amani. Mida mingi kumekuwa kunatokea vurugu vurugu, mara wanasukumwa sukumwa. Lakini leo Mheshimiwa DC umetoa ufumbuzi wa machinga. Machinga oye! Kumekuwa na maneno mengi. Sasa naomba niseme kama msimamizi wa manispaa ya Morogoro, kuna maneno mengi kwamba vibanda hivi watauziwa kwa 230,000. Ni kweli? Ni kweli? Sasa anatamka mwenye manispaa ya Morogoro, mkurugenzi yuko hapa, baadhi ya madiwani tunao hapa. Hatujawahi kukaa kikao chochote tukasema machinga watauziwa vibanda hivi. Vibanda hivi leo tutawapa machinga kama tulivyotoa vibanda vya watu wengine huku, mafremu mengine na wanaopanga vitu kule vya meza. Vibanda hivi kweli Mheshimiwa DC amevisimamia, vimejengwa, lakini vibanda hivi vitakuwa mali ya manispaa ya Morogoro. Manispaa ya Morogoro ndiyo itakayolipia, kama thamani ni 230,000, ndiyo itakayolipia vibanda hivyo. Wamachinga oye! Wamachinga watachukua hivyo vibanda kwa tozo ndogo ambayo baraza la madiwani litakaa. Lakini niwahakikishie ili isitokee, kwa sababu hili ni eneo la soko. Eneo la soko hili halitahama, na tunatarajia hawa machinga hapa wasihame. Tutaingia mkataba na wamachinga, lakini kwa mtu mmoja mmoja mwenye kibanda, kwamba kibanda hiki ni cha manispaa, wewe ndio utakitunza kibanda hiki, na kufanya kwako biashara hapa, tozo yako. Nafikiri mnafahamu kama wenzetu meza kule ndani zilizojengwa kisasa kabisa, tozo yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, si ndio? Ninaamini tozo ya hapo haiwezi ikalingana na huku, itakuwa ya chini kabisa. Machinga oye! Kwa hiyo wale watakaobahatika leo kupata vibanda hivi wawe na matumaini hayo kwamba wataingia mkataba na manispaa, wala sio na Kihanga. Maana kesho Kihanga hatakuwepo, atakuwepo mtu mwingine. Kwa hiyo mkataba ule mtaingia na manispaa. Watakao saini mkataba huo ni mmiliki wa hicho kibanda pamoja na mkurugenzi pamoja na meya wa manispaa ya Morogoro. Machinga oye!